Hapo sasa mnaweza mka mute mic alafu ya tupate utulivu. Yes, karibu sana katika kipindi chako cha Business Culture, na siku ya leo tutajifunza. Hii ni session ya kipekee sana ya usiku, ni night shift session ambayo itaenda kuwasaidia watu ambao katika majukumu yao mchana wanakuwa wako busy sana kuweza kupata mafunzo, lakini hata wale ambao wako katika distance ya mikoani. Kwa hiyo hapa tutapata mafunzo ambayo yatatusaidia ili tuweze kwenda kwa pamoja, sawa eh? Ni kipindi hiki kinasema how to overcome your self fear, jinsi ya kukabiliana na uoga wako. Na mimi ninayekufundisha hapa ni professional business consultant, professional mentor of business. Nasaidia watu kuweza kujenga biashara na kuzisimamia biashara katika kuyapata yale mafanikio, lakini bila kusahau pia ni wellness consultant, ni mtaalamu katika upande wa afya na nimebobea sana katika strength training post operative client, kuwasaidia watu ambao wana changamoto za mifupa, ikiwa ni watu wazima waliopata ajali, hata wale watu ambao wanapitia changamoto zinazofanana na hizo. Kwa hiyo hii ni session ambayo nimeiandaa, how to overcome your self fear. Imekuwa ni changamoto watu wengi wanapopata fursa za biashara, kuna uoga ambao huu kitaalamu unaitwa self fear, uoga wa ndani unaowafanya watu washindwe kuchukua majukumu au maamuzi ya kufanya kile kitu. Hii session nitakuonyesha kwa ufupi sana ni jinsi gani wewe unaweza ukakabiliana na uoga wako. Najua unaweza ukawa umekutana na watu ambao ni wadanganyifu, watu ambao ni matapeli, watu ambao sio waaminifu katika kuyajenga maisha yao, na hawa yawezekana wamekupa dosari na wakakuumiza kwa namna moja au kwa namna nyingine. Kwa hiyo wewe ukajikuta unaingia katika dimbwi la uoga kwamba nafanyaje biashara na kaka Mbaraka, nafanyaje biashara na Dr. Chenza, haiwezekani, nishapigwa, naogopa utapeli, ujanja ujanja. Huku tunafundishana kinagaubaga, sio leta mtu pata pesa, no. Njoo ufundishwe jinsi gani ya kutengeneza kipato ili na wewe ufundishe wengine kutengeneza kipato, uweze kukua kutengeneza kipato. Sawa eh? Kwa hiyo how to overcome yourself pia nitagusa katika vipengele vikubwa A, B, C pamoja na D kwa haraka sana. Kipengele A kinasema hivi, how do you feel about yourself spiritually? Hivi wewe unajisikiaje wewe mwenyewe kuhusiana na swala lako la kiimani? Kwa mfano nikikuuliza, una muda gani haujapata muda wa kwenda kufanya ibada labda kanisani? Alafu nikakuuliza, wewe unajisikiaje kwa kushindwa kwenda kanisani kufanya ibada? How do you feel yourself spiritually? Kwa hiyo yawezekana ukawa una uoga wa kuanza biashara, lakini uoga huu ni kwa sababu tu wewe huna imani mzuri kutoka kwa Mungu wako, kwa sababu ukikosa imani mzuri, imani thabiti kutoka kwa Mwenyezi Mungu wako, ni ngumu sana wewe kuweza kufanya chochote cha kukufanya uweze kuendelea, kwa sababu hiyo imani ya Mwenyezi Mungu ndiyo itakayokufanya uweze kuwa na imani thabiti katika jambo lolote la kuyaelekea maendeleo. Kwa hiyo how do you feel yourself spiritually? Wewe unajisikiaje kiimani? Yaani unajisikiaje yani? Tunaelewana eh? Kipengele hiki kina mambo makubwa mawili. When you sell to yourself apart, how do you feel? Hivi unapokuwa umejitenga kutoka kwa watu ambao umezoea kukaa nao, ukiwa peke yako kando kando, wewe huwa unafikiria vitu gani kiimani? Unawazaga nini? Lakini namba mbili inasema hivi, how are you performing your daily prayers? Wewe unazifanya vipi ibada zako za kila siku? Maombi yako na sala zako unazifanyaje na swala zako? Hii inaweza ikatuonyesha kwamba wewe una hali gani kiimani, na imani yako inaweza ikakuathiri sana katika kuwa na uoga wa kufanya maamuzi ya kujenga maendeleo yako. Sawa eh? Kwa hiyo hapa sasa nitakufundisha kitu kimoja tu ili uweze kuondokana na huu uoga wa kiimani. Na hapa inasema hivi, master knowing yourself who you are. Be a believer. Time will test you especially when the creator is calling. Kuwa muumini, usiingie na kutoka. Kuwa muumini. Muda utakujaribu endapo tu Mungu atataka kukupima kuona imani yako inafanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo inawezekana ulifanya maombi na ikawa hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia ili uweze kuyapata mafanikio, lakini swala linakuja, una ukaribu gani wewe na Mungu wako ili kuyatengeneza mafanikio ya dunia yako? Kwa hiyo anza kuwa muumini sasa wa kweli na usiingie na kutoka. Kipengele B, are you reading the right books? Je, Hivi tokea mwaka 2024 umeanza, wewe unasoma vitabu sahihi kwa ajili ya maendeleo yako unayoyataka? Vitabu gani sahihi unavyovisoma? Nikwambie tu, Instagram page, TikTok page, Facebook page, WhatsApp page na pages zingine zote unazoziona kwa sasa hivi vile ni vitabu. Unapoingia unafungua vitabu vya watu wengine vingi, alafu unasahau kukisoma kitabu chako wewe mwenyewe. Wewe una kitabu ambacho kina ndoto zako unachotaka kuzitimiza au unazotaka kuzitimiza ili kuweza kuishi maisha yako ya miaka 10 baadaye vizuri. Lakini wewe unasoma kitabu sahihi? Kitabu sahihi ni cha kwako. Nini umeandika katika kitabu chako? Una kitabu kama hichi ambacho kimeandika ndoto zako? Una kitabu kama hichi ambacho kinaandika fikra zako? Una kitabu kama hichi ambacho kinaandika mwelekeo wako? Ikiwa huna hicho kitabu, wewe hauwezi kuyapata maendeleo unayoyataka kwa sababu hujui unasoma kitabu cha nani. Kwa hiyo, are you reading the right book? Unakuta mtu anapoteza muda katika kurasa za mitandao, eh? Unamkuta mtu anapoteza muda katika kurasa za namna fulani, anasoma vitabu vya watu wengine bila kujijua kwamba yeye ana kitabu chake anachopaswa kukisoma. Kwa hiyo hapa kuna nukta moja inasema hivi: your personal development will determine your level of success. Kiasi cha kusoma vitabu vya umuhimu vya kukupa maendeleo binafsi ndicho kitakachopima uwezo wako wa kufanikiwa. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo overcoming self fear. Kuna watu wengi wana uoga wa kufanya kitu kwa ajili ya maendeleo yao binafsi, na sababu ni kubwa tu ni kwamba hawana mahusiano ya kusoma vitabu sahihi. Waswahili wanasema hivi, asiyesoma vitabu vizuri hana tofauti na asiyejua kusoma. Narudia tena hapo. Asiyesoma vitabu vizuri hana tofauti na asiyejua kusoma. Kwa hiyo wewe ikiwa hausomi vitabu vizuri vya kukupa personal development, maendeleo binafsi, basi hautakuwa ni sawasawa na mtu anayejua kusoma, manake haujui unaelekea wapi kwenye maisha yako. Hii itakufanya uwe na uoga. Unapewa fursa ya biashara, lakini unashindwa kuelewa kwamba nifanye nisifanye, unakuwa unajichanganya, unajichanganya. Mwisho wa siku unajikuta masaa yanakwenda, miaka inakwenda, uko pale pale, hakuna ulichokifanya katika maendeleo yako. Na hapa nitakwambia kitu kimoja tu, fanya hivi. Weekly improvement program is the key to success. Kuwa na mafunzo ya kila wiki ya kujiongeza kupata maendeleo ndiyo nguzo ya kupata mafanikio. Hapa unavyoniona sijafika tu kwa bahati mbaya. Nimepitia mentorship nyingi sana, zaidi ya 45 au 50. Nilipopokea fursa ya biashara mwaka 2022 siku ya tarehe 18 mwezi wa 5, nilipewa fursa kama wewe ambavyo umepewa fursa na Dr. Chenza ama kama mimi nilivyokupa fursa huko kwenye mtandao. Nikasikiliza kwa makini sana. Wakati huo nilikuwa na duka la simu na kompyuta, ambapo ndipo hapa nilipo sasa hivi. Nilikuwa ni duka la simu na kompyuta kwa miaka 10. Lakini nilikuwa kila nikiangalia, cheki, mbona haya makava ya simu yananidolea hapa? Simu zinatoka mpya kila mwezi. Tecno ana sifa, anatoa simu mpya kila mwezi. Samsung kila miezi 6, iPhone kila baada ya mwaka. Nikajikuta kila mwaka nina cover zaidi ya 100 ambazo zote ni hasara zilizonunuliwa kwa gharama. Nikasema hapana, nahitaji kufanya biashara ambayo itakuwa haina expire date. Sawa? Kwa bahati nzuri sasa ndipo ikatokea biashara ambayo haina expire date. Biashara gani? Ndio biashara hii sasa ninayoifanya sasa hivi ya multi level marketing business, biashara ya network ambayo inanisaidia mimi kuwahusisha watu wangu wa karibu kufanya biashara na mimi kwa kuwafundisha waweze kufanikiwa na mimi niweze kupata mafanikio kupitia mafanikio yao wanayoyapata wao. Nikafunga duka langu la simu na kompyuta nililofanya kwa miaka 10. Mwaka 2023 mwezi wa 11 nikafunga barua TRA, nikauza kila kitu, nikapiga mnada, nikafungua hii ofisi ambayo unaona nachukua video hapo. Unanielewa? Kwa hiyo hapa Weekly Improvement Program, nilivyoanza program za kujiongeza za maarifa katika kila wiki naenda kujifunza, ndipo nikakutana na fursa ya biashara ya network marketing, nikaingia na sasa hivi nimekuwa business mentor and coach Mbaraka Mbwambo. Sikuwa na hicho cheo, sikuwa nacho mimi, lakini fursa hii ya biashara imenifanya niyapate maendeleo haya. Kwa nini? Kwa sababu nilianza kusoma kitabu sahihi ambacho ni kitabu changu cha maisha, natoka wapi naelekea wapi. Kwa hiyo hata wewe yawezekana una uoga kwa sababu Haujaweza kujua ni namna gani ya kusoma kitabu chako cha maendeleo. Ikiwa kama utapata muda wa kujifunza namna ya kukisoma hicho kitabu cha maendeleo, basi kwa hakika uoga utaondoka wa kuyatafuta mafanikio na utaanza kuyajenga mafanikio unayotaka. Kipengele C kinasema hivi. Sawa. How strong is your core muscle? Wewe una uimara kiasi gani wa misuli yako? Kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu kuweza kupima kiwango chake cha uimara wa misuli. Misuli inagawanyika katika sehemu kubwa ngapi? Nitakwambia hapa. Misuli inagawanyika katika sehemu kubwa hizo mbili. Kipengele A kinasema, namba 1 kinasema hivi, kipengele C. How physically are you? Can you do 20 push up? Wewe misuli yako ina uimara kiasi gani? Hivi hapa ulipo sasa hivi unaweza ukafanya push up 20? Hapa ulipo sasa hivi unaweza ukafanya push up 20? Nataka nipime misuli yako. Ikiwa hauna uwezo wa kufanya hata push up 20, nini kitakutokea endapo utapata changamoto na utaambiwa hauwezi toka hapo ulipo sasa hivi mpaka upige push up 20, na ukishindwa kupiga push up 20 tunaweka bastola katika kichwa chako tunafyatua. Wewe utapiga push up 20 au utapiga? Can you test that muscle strength? Unaweza kupima huo uzito wa misuli yako? Jibu linakuja kichwani kwako, unaongea sasa hivi unasema nitapiga kwa sababu uhai ni muhimu, si ndio? Sasa katika maisha, ikiwa hautajua namna gani ya kukabiliana na hatari kabla hatari hazijakutokea, kitaalamu wewe umeshafeli. Tunaelewana hapo jamani? Kwa hiyo yawezekana kweli una uoga wa kuanza biashara, lakini ni kwa sababu gani? Misuli yako ya nje ya mwili ni dhaifu. Push up 20 huwezi, maskini ya Mungu, umechoka taabani. Sasa utaweza kupambana na mikiki ya maendeleo wewe? Ni ngumu. Tunakwenda namba 2 katika kipengele C. How mentally are you? Wewe misuli yako ya akili ni migumu kiasi gani? Vijana wengi wa Kitanzania katika siku hizi wana shida za aina hizi mbili. Shida ya kwanza ni kutaka mambo ya haraka, na shida ya pili ni kutaka mambo ambayo wanayaona katika mitandao. Na hii sasa inaenda inapelekea katika kitu kinachoitwa ugonjwa wa kushindwa kuchukua maamuzi, au kitaalamu ugonjwa huu unaitwa average syndrome. Ugonjwa wa kukosa hamasa, ugonjwa wa kukosa namna ya kufanya kitu kwa ajili ya kufanikiwa. Kwa hiyo mtu anagubikwa na blanketi la uoga, anasikilizia, anakuwa anaishi maisha ya mediocre. Yuko anachungulia chungulia tu, hatoki nje akaonekana anachungulia chungulia tu, anachungulia chungulia. Ule uoga unamfanya ashindwe kuchukua fursa za biashara za kuyapata maendeleo yake. Kwa hiyo how is your IQ level? How is your I quit level? Wewe kiwango chako cha kukata tamaa ni kiasi gani? Kwenye maisha tunapimana kiwango cha kukata tamaa. Hilo ndo game la life lilivyo. Tunaanza wengi alafu tunaangaliana nani atakayeweza kuvumilia. Atakayevumilia ndiyo atakayekula matunda makubwa ya mafanikio. Na hiyo ni msamiati tu wa kawaida, wanasema Waswahili, mvumilivu ijibu hapo hula mbivu. Maana yake ni kwamba ikiwa utaweza kuwa na kiwango kizuri cha kuvumilia, basi kwa hakika matokeo yatatokea katika upande wako, hakika utaweza kuyaona mafanikio. Sawa? Kwa hiyo nini nakufundisha hapa? Nisikilize vizuri sana katika kipengele C. Fatigue means self hate. Mtu kuwa na uchovu uchovu maana yake ni kujichukia. Ikiwa hauwezi kupiga push up 20 hapo sasa hivi ili uokoe maisha yako, bastola iko kichwani na utakufa. Sawa? Utafanyaje? Utakufa. Maana yake huo uchovu maana yake ni kujichukia. Kwa hiyo anza sasa hivi kuondoa uchovu ili uweze kuyapata mafanikio unayoyataka. Sawa? Lakini kipengele namba 2 hapa C kinasema hivi, ikiwa wewe utakuwa mentally hauko sawa, hii maana yake nini? Stressed means mental disorder. Kuwa ni mtu ambaye una stress kwa kuangalia pressure za maendeleo ya watu wengine na ukajisahau wewe ni nani, wewe maana yake una changamoto ya akili. Na changamoto hii ya akili inakujaje? Inakuja katika kipengele kinachoitwa arguing, prolonged arguing. Ukianza kujiona upo katikati ya kundi la watu ambao wanabishana katika kila kitu wanachokifanya, wewe upo katika kundi la watu ambao wana matatizo ya akili. Ndio yale magrupu vijana wanakaa sasa, unakuta inaanza mada, mtu yuko juu pengine katika mwinuko anamwambia mwenzie, Nikikupa milioni hapa kwenye gorofa unaweza ukaruka. Sasa ndugu yangu, tukiitoa hiyo milioni tukaiweka katika ubao, nini kitatokea? Si utadondoka utafia chini hapo. Kwa hiyo milioni haina nini? Haina faida. Lakini ni kwa sababu tu akili zimekufa maskini, mental disorder, watu wana changamoto ya kichwa tayari. Kwa hiyo mtu amekaa ana argue, anauliza maswali ya kipumbavu na mwenzie, na wanakaa wanagongeana tano nyingi sana. Sasa wewe jiulize, watu gani ambao unakaa nao karibu? Session hii ambayo umeingia sasa hivi, hii ni session ya mwamko. Hii inaitwa do or die spirit. Moja katika watu ambao waliyaweka maisha yao rehani. Ikiwa sasa hivi mama yako mzazi, dada yako, kaka yako, mwanao, mtoto wako, ndugu yako yuko juu ya mlima, na mlima ule una wanyama wakali sana, na mlima ule una wanyama watata sana, na mlima ule una miba mikali sana, lakini nitakwambia wewe inabidi upande juu ya mlima ule ukamuokoe ndugu yako unayempenda sana katika dhati ya uvungu wa moyo wako. Je, utapanda katika huo mlima au hautapanda? Jibu linakuja, utapanda, si ndio? Hiyo inaitwa do or die spirit. Moja katika wataalamu wanasema hivi, I will keep climbing on the top of that mountain. You will see me waving on the top of the mountain or dead over the side, but I will never come back. Utaniona nikipunga bendera yangu ya amani nikiwa juu ya mlima, nimemwokoa mtoto wangu, mke wangu na mama yangu na mtu ninayempenda, au utaniona nimekufa pale chini ya mlima, lakini sirudi nyuma kamwe. Wewe kijana wa Kitanzania ambaye una uoga wa kuchukua maamuzi ya kujenga biashara itakayokufanya uweze kuyapata maendeleo yako binafsi kwa haraka, kwa nini unaendekeza uvivu wa nafsi yako? Kwa nini unaendekeza uvivu wa marafiki zako? Kwa nini unaendekeza uvivu wa jamii ambayo imekuzunguka? Sogea hapo kifikra, anza kuona vitu katika upande ambao hujawahi kuona. Kipengele hiki kinasema hivi, being employed or entrepreneur, niajiriwe au niwe mjasiriamali. Vita inaanzia hapo. Kuna entrepreneur, alafu kuna intrapreneur, alafu kuna employment. Tunaelewana sijui? Ni vitu vitatu hivyo. Kuna entrepreneur, kuna intrapreneur, alafu kuna employment. Entrepreneur au entrepreneur ni mtu ambaye kajiajiri mwenyewe, anapambana kuhaso kutengeneza maendeleo. Intrapreneur ni mtu aliyejiajiri huku akitengeneza nafasi za watu wengine kujiajiri, kutengeneza kipato. Alafu tuna employment, alafu tuna ajira. Maana yake ni mtu mmoja anayepiga kazi ya aina moja mpaka miaka 50 ya kustaafu, then anasubiri kufa. Sawa? Kwa hiyo wewe unajiweka katika kundi gani? Hii aina ya biashara sisi tunayoifanya katika muda wetu wa ziada. Mimi wakati naanza biashara hii mwaka 2022 mwezi wa 5 tarehe 18 niliifanya katika muda wangu wa ziada. Wakati huo na duka langu la simu na nini na kompyuta. Kwa hiyo nikafanya kutoka hapo mpaka 2023 mwezi wa 11 ndipo nikafunga duka la simu na kompyuta, nikauza kila kitu, alafu nikastiki katika biashara ya network marketing, kampuni bora zaidi Afrika ambayo ni BF Suma. Haina mpinzani kutokana na compensation plan yake ya mafanikio ambayo watu wameyapata. Sawa eh? Sasa nilifanya kwa muda wangu wa ziada, nikajifunza natakiwa niuzeje, natakiwa nijueje changamoto, natakiwa nijueje bidhaa, naongeaje na watu, naingiaje madarasa, nikajifunza. Mwaka 2023 mwezi wa 11, reluctantly, bila kulazimishwa na kushurutishwa na mtu yoyote, nikasema sasa hapa hili duka haliwezi kunipeleka ninapopataka, inabidi niingie kwenye platform ya biashara hii moja kwa moja niendeshe maisha yangu. Na kwa hakika nashukuru Mwenyezi Mungu katika hilo, maisha yangu yanaendelea, na ndio maana wewe upo katika sesheni hii leo hapa. Tunaelewana sijui? Kwa hiyo nakwambia hivi, kipengele C D, uajiriwe, ujiajiri ama utengeneze ajira kwa watu wengine. Ya kwanza, minding your own business, have integrity. Anza kuwa na wewe una mind au kufuatilia mipango ya biashara yako. Anza kuwa na nidhamu na maisha yako. Sawa eh? Huku tunapewa muda wa kujifunza kukosea. Katika ajira huruhusiwi kukosea. Ukikosea umefukuzwa ndugu yangu. Huku katika biashara yetu tunayoifanya ya multi level marketing network marketing business, kampuni ya BF Suma, mimi ndani ya mwezi wangu wa kwanza wa biashara nimeanza biashara bila kumsajili mtu yoyote. Najifunza, lakini mwezi wangu wa pili wa biashara tayari nikawa na watu watatu ambao nimeshawasajili kwenye biashara.
Mpaka mwezi wangu wa 12, mwezi wangu wa 13, wa 16, na watu tayari zaidi ya 10 na wako kwenye biashara, ambao hao watu wakifanya biashara kwa mafunzo ninayowapa, na mimi napata bonus kulingana na ninavyowafundisha wao kufanya bila wao kuathirika kwa chochote. Ni kampuni ndio inanipa mimi hiyo bonus. Sawa. Lakini kwenye ajira, wewe ukikaa mwezi mmoja, ni wewe unaifanya biashara ajira hiyo, unaifanya kazi kwa masaa 10, unateseka hapo, umebanwa na unalipwa mshahara ule ule. Lakini mimi mwenzio kwa mwezi mmoja naweza kusajili watu watatu wanne watakaoongeza kipato changu kwa wao kuongeza kipato chao. Kwa hiyo huku kuna kukua, huku kuna kudumaa. Miaka 5 ya ajira uko wewe unateseka masaa 10 na pesa haitakutosha kwa sababu gharama za maisha zinakutana na kitu kitaalamu kinaitwa inflation. Sema inflation. Maana yake gharama za maisha zinapanda, hazishukagi. Tokea mkate ulivyopanda kutokea shilingi 300, 400, 500 kipindi cha Mkapa mpaka sasa hivi ulipo mkate haujaishuka. Hiyo ndio taratibu ya maisha, lakini mshahara upandi, uko pale pale. Kwa miaka yako 5, mshahara wa 500,000 utakwenda, mshahara wa 500,000, majukumu yako yatakuwa 1,500,000, mshahara 500,000, utakuwa na madeni, na hii itakusababisha uweze kufa kwa kisukari na presha mapema, kwa sababu moyo wako mdogo, unakumbuka kule hata push up 20 huwezi kupiga, hata uwezo wako wa kuvumilia huna, utakata ringi mapema sana, utazeeka kabla ya siku zako ambazo Mungu alikupangia kuishi. Ndio haya makasiriko unayoona na hizi ajali nyingi tunazoziona. Unaelewana? Kwa hiyo kwa nini ufanye biashara ya network marketing kampuni ya BF Suma, na kwa nini ujiajiri wewe mwenyewe katika biashara hii, na kwa nini uweze kuajiriwa? Mimi nakuonyesha hapa. Mwaka wa kwanza wa network marketing utakuwa na watu 30 mpaka 25 ambao utaweza kufanya nao biashara na wewe kukua. Lakini kwenye ajira mwaka mmoja ni wewe unaiteseka kwa masaa 12 taratibu chuma kinaendelea. Kwa hiyo reluctantly upo kwenye ajira sasa hivi, anza kujifunza kama mimi nilivyojifunza taratibu na trans shift na hama mdogo mdogo, unatoka kwenye reli mdogo mdogo, hii ngoma duka linaniumiza, nalipa kodi, nalipa gharama nyingi, naweka bidhaa, wateja siwaoni, lakini sasa hivi namiliki biashara ambayo haina expire date. Na kikubwa ambacho tunakipata huku ni kwamba wote watakaoanza biashara wana uwezo wa kuifanya biashara kama unavyoifanya wewe, na wewe utaendelea kupata faida kwa watu hao kufanya mpaka mwisho wa dunia. Sasa unataka nini tena? Kuna success and kuna animosity. There is success and there is animosity. Kuna mafanikio na kuna baraka ya kufanikiwa. Sawa? Kwenye traditional business utauza tishu pale. Tishu kazi yake ni kufuta mdomo, itatupwa kwenye dustbin. Hapa utauza virutubisho vya kusaidia changamoto mbalimbali za afya. Hivi ni wangapi kati ya sisi ambao tumewapoteza wazazi wetu kwa changamoto za kisukari? Hivi ni wangapi katika sisi tumewapoteza ndugu zetu kwa changamoto za pressure? Hivi ni wangapi katika sisi ambao tumewapoteza marafiki zetu kwa changamoto mbalimbali za afya? Kampuni hii ina virutubisho vitakavyoweza kukusaidia wewe, ukawasaidia ndugu zako, ukawasaidia kaka zako, ukawasaidia dada zako na rafiki zako kutibu changamoto za afya ambazo zingeweza kuweka ukomo wa maisha yao. Tunaelewana sijui? Naongea hivi very aggressive kwa sababu moja tu. Mimi nilipoteza mzazi wangu mwaka 92 nikiwa mdogo sana, na sababu ilikuwa ni kisukari. Kwa hiyo hapa nipo kwa ajili ya kuwasaidia wazazi, mababa, mamama, wajomba wako na wajomba wangu na wajomba nisiowajua kupona changamoto ya kisukari ili wasije kupata ukomo wa maisha, watoto wao wakawakosa wazazi wao wakiwa wadogo katika umri wao. Kwa hiyo hapa sio kama ninavyouza tishu na ninavyouza siagi. Hapa nikiuza virutubisho vya kusaidia changamoto ya kisukari, changamoto ya pressure, napata nini? Napata profit ya kawaida ya rejareja kwa kuuza bidhaa, lakini kubwa kuliko yote napata animosity, napata neema na baraka ya Mwenyezi Mungu kwa kusaidia maisha ya watu hawa kuweza kustawi na kuishi. Wewe unataka nini? Nini unataka? Unaweza ukachagua maisha. Maisha yanachaguliwa kwa mtu mwenyewe mwenyewe na fikra zake yeye mwenyewe. Sawa, mimi sikukatazi. Unaweza kuwa na uoga kwa sababu hujasikia kitu kama hiki. Unauliza watu wasiojua nini wanachokiongea. Kamwe usitake kuuliza safari ya kuupanda mlima Everest kwa mtu ambaye hata mlima wa Uluguru hajawahi kuupanda, atakupotezea muda wako. Kamwe usitake kuuliza namna gani ya kuishi katika ndoa kwa mtu ambaye hata kuchumbia hajui kuna maana gani. Maana yake unaweza ukajikuta unatafuta mifano kwa watu wasiostahiki kupokea mifano yako.
Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo humu katika hii biashara, wewe unaanza biashara kwa kujifunza ili uone mfumo unafanyaje kazi. Waliokutangulia watakupa mwongozo, watakusimamia na machampioni wengine watakuonyesha jinsi gani wanavyofanya kwa hamasa ya kitu kinachoitwa mutual induction. Unapata msisimko kama wa sumaku wa kung'ang'aniana na watu wanaotaka kufanikiwa, na hii ni average. You are the average of five person you are spending most of the time. Wewe ni wastani wa watu watano unaotumia nao muda kila siku. Wewe unatumia muda na kina nani? Swali zuri sana hilo. Watu wanaotumia nao muda kila siku wataamua kiwango chako cha maisha yako kitakavyokuwa. Kwa hiyo point namba 5 inasema hivi, self employment or being entrepreneur, kuajiriwa au kujiajiri au kuwa mjasiriamali. Na kuchagua tu kuwa entrepreneur, kuwa mtu ambaye umejiajiri na kusaidia wengine kuweza kujiajiri ili kuweza kuokoa wimbi hili la wanafunzi zaidi ya 120,000 Tanzania wanaomaliza kozi zao bila kuwa na kazi ya kufanya Tanzania, bila kuwa na kazi ya kufanya mjini. Watu hawana kazi ya kufanya mjini, zaidi ya 120,000 kila mwaka. Zinavaliwa kofia zile nyeusi na majoho yale meusi yanayoashiria kwamba baada ya hapo kuna giza kubwa sana ambalo liko mtaani. Kwa hiyo mimi na wewe tunaenda kuisaidia serikali. Don't ask what the government can do for you, my friend, my brother and sister. Usiulize serikali yaweza kukufanyia nini wewe, but ask yourself what can you do for the people in the country. Jiulize wewe mwenyewe nini unachoweza kukifanya kwa watu ambao wako katika nchi ambayo unaishi. Mtu mwerevu anauliza hivyo. Nitakupa stori ndogo sana ya kufunga kipindi chetu, na hii inasema hivi: a group of psychologists asked what is difficult in life, and they said is to overcome someone's self-fear, which lead to the self-doubt, self-hate and leads to spiritual and physical death. Grupu ya wanasaikolojia iliulizwa hivi, ni kitu gani kigumu zaidi katika fikra za kibinadamu? Wakasema ni mtu kuweza kukabiliana na fikra zake za uoga, na wakasema hivi, fikra hizo zisipokabiliwa kwa utaalamu zinaweza kumsababisha mtu kuwa na self doubt, kuwa na namna ya yeye kujishtukia, and self hate, lakini kujichukia. Mtu anaposhirikishwa fursa ya biashara, si kwamba anaichukia fursa, anajichukia yeye, si anajishtukia? Sasa si anajichukia? Kwa hiyo ni yeye, sio aliyemshirikisha. Aliyemshirikisha anaendelea kupata faida za animosity, anapata baraka na neema, anaingiza mtonyo na kwa Mungu pia anapata thawabu. Sawa? Lakini wakaendelea wakasema hivi, self hate leads to spiritual and physical death. Mtu kujichukia kunapelekea mtu kufa kiimani na mtu kufa kiwiliwili. Kufa kiimani maana yake mtu anakosa kitu kitaalamu kinachoitwa hamasa. Ukifa hamasa, maana yake wewe ushazikwa. Ndio maana moja kati ya wataalamu alisema ukitaka kujua sehemu yenye thamani zaidi duniani ni makaburini. Kwa nini? Wako wengi ambao walikufa bila kuwa na hamasa na hawakufanya chochote katika dunia na wakazikwa na ndoto zao. Wewe usiwe moja kati ya hao watu. Wewe usiwe moja katika mfano wa hao watu. Una jukumu kubwa sana ambalo Mungu kakuleta kulitimiza katika dunia hii. Hivi unajua tu kuwa kila unapoamka asubuhi Mwenyezi Mungu anaweka zaidi ya milioni 500 katika ulimi wako, lakini wewe unachezea tu. Kila kauli unayoitoa kuna mtu ambaye yuko ICU hawezi kuifungua hiyo kauli. Kila hatua unazotembea kuna mtu ambaye anatembelea wheelchair hawezi kutembea kwa hiyo miguu. Kila mikono unayoshika kuna mtu amestroke hawezi kushika hata chupa ya maji. Kila unachokiangalia kuna mtu kawa kipofu kapata presha ya macho hawezi kuona, lakini wewe unasema wewe maskini. Kweli utakuwa maskini kwa sababu hauoni utajiri Mwenyezi Mungu aliyokupa. Je, sasa hivi nikikuuliza hapo, ninaomba hilo jicho lako tulitoe kwa gharama ya milioni 100, utalitoa? Unajiona ulivyokuwa tajiri? Tukikwambia sasa hivi tunataka huo mguu wako tuutoe kwa milioni 500, utautoa? Unajiona ulivyokuwa tajiri? Tukikwambia hayo meno yako tunataka tuyatoe kwa gharama ya milioni 200, utatoa? Huwezi kutoa. Kwa hiyo wewe ni tajiri. Ndio maana hakuna binadamu ambaye ni maskini katika dunia hii. Hakuna binadamu ambaye ni maskini katika dunia hii. Sasa unajionaje kuwa wewe ni tajiri? Hapa sasa tunaingia katika mfano unaosema hivi, watu wengi duniani ni vilema, na ulemavu huu sio wa kiwiliwili, bali ni ulemavu wa kifikra. Usije ukaingia katika mtego na mchezo wa kuwa na ulemavu wa kifikra, na ulemavu huu ndio ulemavu sasa unaoitwa self fear.
Ni aina ya ulemavu wa saikolojia, mtu kuweza kuwa na uoga uoga. Ni kweli wako matapeli na wako watu wengi mitandaoni wanaozunguka na kuongopea watu, lakini hii kampuni yetu ya Bright Future BF Suma iko very very real. Hakuna janja janja. Mimi mwenyewe unayeniona hapa nimeshinda safari mwaka jana, nilipelekwa Mikumi Rising Star Promotion, nikatumia siku 3 zangu pale, zaidi ya milioni 3.5 ilitumika, ambayo mimi haikunihusu. Nikala bata Mikumi 5 Star Hotel, nikaenda kwa wanyama, nikashangaa, nikaenda Udzungwa Falls, nikashangaa, nilienda kuona mamba na miaka 30, nikatembea maeneo mengi ambayo kwa miaka yangu yote sijawahi kwenda. Na si kwamba nilikuwa sina hela, pesa ilikuwepo, lakini nilishindwaje kwenda? Kwa sababu unaweza ukawa una pesa lakini huna lifestyle. Kampuni ya BF Suma inakufundisha uweze kuwa na pesa na kuwa na lifestyle. Matajiri wengi wana hela lakini hawana raha ya kufurahia hela zao. Pesa zao zinawatesa. Kwa nini? Kwa sababu wakitoka tu kwenye biashara yao, biashara zinakufa. Lakini kampuni hii mfumo wake, mimi nikishatengeneza system na wewe ukitengeneza system, una uwezo wa kwenda kula bata sehemu unayoitaka wewe na kampuni itakupeleka bila gharama zako. Ni wewe tu kukidhi vigezo unavyovitaka. Kampuni ya BF Suma kwa mwaka huu tu compensation plan yake imetoa champions zaidi ya champions 50 ambao wamepata mafanikio. Tulikuwa na safari ambayo sasa hivi wanarudi, wako njiani ya Marekani, walienda viongozi wetu watatu, na tulikuwa na safari ya Malaysia ambao walienda viongozi wetu karibu 7, na tuna safari ambayo ni ya tarehe 20 ambayo wataenda champions Dubai hapo zaidi ya 40. Lakini pia Disemba tuna car award, kuna watu zaidi ya 9 wameshinda magari. Hiyo ni kampuni ya BF Suma ndugu yangu. Zaidi ya watu 50 wako kwenye incentive za mafanikio, ambacho hicho kitu hautakiona kwenye kampuni yoyote ya network marketing Tanzania. Tafuta, utachanganyikiwa, hautaona. Mambo haya yote unayapata wapi? BF Suma. Kubwa kuliko yote, kampuni yetu imekidhi vigezo vyote na sheria za nchi. Tumeingia mpaka bungeni ndugu yangu. Wabunge tumewauzia virutubisho, makamu wa rais, rais wenyewe tumewauzia virutubisho, wanapona, na watu wakubwa katika serikali. Sawa? Wote hao ikiwemo kina Garabii, ma MC wakubwa, na wenyewe wako kwenye biashara ya network marketing ya BF Suma, wanapiga maisha, lakini wao hujui. Kwa hiyo mimi nakutonya tu, hii kampuni iko real na hakuna ujanja ujanja. Tunapiga kazi, tunapata maendeleo, lakini kubwa kuliko yote tunapata mafunzo ambayo yanatujenga tuweze kuwa watu makini katika jamii yetu. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa session hii umeingia, na nikwambie tu hauko sehemu mbaya na uko sehemu sahihi kuweza kuyapata maendeleo, na nikuombe msamaha kwa pale ambapo nimepitiliza katika kuongea, kwa sababu kuna muda naongea kwa hisia kali sana kuliko mimi ninavyotarajia, na naweza nisijione, lakini pengine naweza nikawa nimekugusa vibaya. Kwa hiyo nisamehe kwa hilo, lakini jua tu kwamba huu ni wito wa Mwenyezi Mungu wa mafanikio. Na nasemaga tu, siongeagi na watu endapo hawajafanya maombi. Ikiwa mimi naongea na wewe, basi kuna mahali umefanya maombi na Mwenyezi Mungu amejibu maombi hayo na tumeongea katika session ya leo. Kwa hiyo ikiwa una swali, una jambo unataka kulichangia, basi karibu sana uweze kulichangia na nitakuwa hadhiri kuweza kukujibu katika hicho kitu ambacho utataka kukielewa. Overcoming self fear, kukabiliana na uoga wako binafsi ni aina ya ulemavu wa akili. Kwa hiyo tujifunze sasa katika hivi vitu. Mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni professional business and wellness consultant, na wasaidia watu kujenga mitazamo ya mafanikio na kujenga biashara ya mafanikio, lakini pia ni mwalimu na mkufunzi katika kuwasaidia watu changamoto mbalimbali za afya. Karibu sana niweze kukusaidia ili niweze kuwa nawe bega kwa bega katika kujenga mafanikio yako kwa wakati huu, lakini pia hata kwa wakati wa baadaye. Karibu sana kwa maswali. Tuna dakika 2-3 tuweze kuulizana maswali mawili matatu. Karibu sana.